Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kiongozi wa jumuiya ya madaktari nchini Tanzania Dr. Steven Ulimboka amefikishwa katika taasisi ya mifupa ya hospitali ya taifa Muhimbili Moi akiwa mahututi baada ya kudaiwa kutekwa na kujeruhiwa katika mazingira ya kutatanisha. Dr. Ulimboka anadaiwa kutekwa jana usiku na watu wasiojulikana na kupatikana leo asubuhi eneo la Mabwepande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam akiwa mahututi. Kurasa imefanikiwa kufika katika hospitali ya taifa Muhimbili na kufanikiwa kuona mgonjwa anadaiwa kuwa ni Dr. Ulimboka akipelekwa kupimwa kipimo cha MRI huku akiwa katika hali mbaya na kufunikwa sehemu kubwa ya mwili wake. Wakati huo huo, mtu mmoja aliyekuwa akiongea na radio call katika maeneo ya hospitali ya taifa ya Muhimbili alijikuta katika wakati mgumu baada ya kushambuliwa na madaktari baada ya kumsikia akisema neno hajafa wakati akiongea na kifaa hicho. Aidha, akijibu swali la mbunge wa Mbozi Mheshimiwa Godfrey Zambi bungeni mjini Dodoma leo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na tatizo la madaktari.
Sasa ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Zambi, lakini nataka niwasihi sana Waheshimiwa wabunge kwamba tungaliweza kwa kweli tukachukua hatua stahiki wakati ule ule tulipokuwa tumedhamiria kufanya hivyo, lakini tulichelea kufanya hivyo kwa kuheshimu taratibu hizi za kisheria, sababu tulikuwa na Mahakama Kuu inatekeleza wajibu wake, tukafikiri si vizuri chombo hiki mhimili mmoja kuonekana kwamba mnataka kuingilia taratibu ambazo ni za msingi sana. Kwa hiyo rai ya serikali hapa ni madaktari kuheshimu hiyo amri. Sasa tumekubaliana ndani ya serikali kwamba tutatoa kauli hapa bungeni kesho kueleza sasa serikali baada ya hatua zote hizi imeamua kuchukua hatua zipi. So kama ni jitihada kwa kweli tumefanya kubwa sana, lakini tunaona pengine dhamira haipo. Kwa hiyo tumeona na sisi kesho tuliarifu bunge lako tukufu, ili Waswahili wanasema na litakalo kuwa na liwe.
Wakati huo huo, chama cha madaktari kimelaani kitendo cha kuumizwa kwa kiongozi wao na kusema kuwa hali hiyo inawapa wao fursa ya kuendelea na harakati za kutetea haki zao na za Watanzania. Katika tamko hilo, chama hicho pia kimesikitishwa na kauli iliyotolewa bungeni na Waziri Mkuu Mizengo Pinda alipokuwa akizungumzia bungeni mgomo huo na kutoa kauli ya litakalokuwa na liwe wakati akieleza swala hilo.
Chama cha Madaktari Tanzania kinasikitishwa sana katika mlolongo wa mambo yanavyoendelea hivi sasa hivi na kauli aliyosema Waziri Mkuu mule bungeni kwamba litakalokuwa na liwe. Tunasikitishwa sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki wa Tanzania. Mungu mbariki Dr. Steven Ulimboka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imesema kuwa inajadili kwa kina na kushauriana na wadau kuhusu hali ya uduni wa elimu ya juu nchini inayoelezwa kwa sasa. Hayo yameelezwa mapema leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa wadau wa kujadili namna ya kuboresha elimu hiyo hapa nchini iliyoandaliwa na tume hiyo.
Viwango vimeendelea kuwa na changamoto katika nchi hii, katika vyuo mbalimbali, na ndio maana leo tumekaa sasa tunajaribu kutengeneza aina fulani ya guidelines, aina fulani ya tools ambazo zitavisaidia vyuo hivi ili visifike mahali sasa tukasema sasa tunaomba tukifunge hiki chuo kwa sababu dhani hakifikii malengo ama taratibu ambazo tunazozihitaji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika, wakati mwema.